Jahazi TV.
Naam, hujambo mtazamaji wa Jahazi TV pote pale unapotuangalia, karibu katika kipindi maalum ambapo leo tumetembelea Almadrasatul Muttaqin iliyopo Chuini visiwani Zanzibar, lakini pia nitazungumza na Maalim Aziz Juma Salim, na leo mada yetu mezani ni kuhusiana na maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi ni Abdul Hamid Isa, nikumbusha kwamba usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Jahazi Online TV. Kwanza karibu Ustazi.
Naam, shukran.
Ilikuwa nataka kufahamu hivi lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lipi?
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunabudi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile tumtakie rehma mtume wetu kiongozi wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika kipindi chetu hichi cha kuendeleza dini ya Kiislamu, na ndugu watazamaji, ndugu Waislamu kwa ujumla, leo hii tunakuleteeni kipindi cha maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ilivyoelezwa, mimi hapa ni Mwalimu Aziz Juma Salum. Ndugu Waislamu, tutazungumzia mada yetu katika lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwanza tuweze kutambua lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapi tutaelewa kuelewa kwamba lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni si pengine ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah aliteremsha aya Madina kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo wenzetu waliopita waliotangulia walikuwa wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika funga zao, kufunga kwao ikafikia hatua wakaziharibu, na baada ya hapo wakawa wanafunga siku moja ambao ni siku ambayo ya Muharram, ambao yaumu Ashura. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyaona hayo hakuwakataza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea aya ili vile vile kumwandaa na vile vile lipatikane lengo la watu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni hasa Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu sisi ndugu Waislamu? Allah aliteremsha aya ya 183 katika Suratul Baqara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Aya hiyo ni moja tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sisi waja wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi wale ambao mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama waliofaradhishiwa wale ambao waliotangulia. Na lengo la kufaradhishiwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ni kwamba ili mupate kuwa wacha Mungu, mumche Mwenyezi Mungu. Sasa hapa, ndugu Waislamu, Allah anatutaka mimi na wewe tuwe wacha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo kikuu, ndani yake tunaingia katika chuo kikuu cha kupimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani kati ya mimi na wewe tuko tayari kuwa karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo katika malengo hayo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuwe wacha Mungu, lakini ndani yake vile vile yako mengine yanatufanya vile vile tuwe katika hali ya ucha Mungu zaidi. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema la'allakum tattakun, ambapo sisi tuwe wacha Mungu, ucha Mungu kwa katika namna mbalimbali. Tulitakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kusaidiana. Hilo ndio lengo zaidi, vile vile tuweze kusaidiana na kusaidiana sisi Waislamu ni katika njia moja zilizokuwa ambazo za kuhurumiana, kupendana, kushikamana katika umoja wa Kiislamu, na tulitakiwa hivyo tuwe hivyo. Allah alitaka tuishi katika hali hiyo hapo. Vile vile Allah ametutaka vile vile Katika ndani ya huo huo ucha Mungu, Allah alitutaka vile vile tusaidiane katika hali ya vyakula. Yule tajiri naye akifunga ule mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ataweza kuijua njaa. Ikiwa kama atakaa muda mrefu, yani tajiri ikiwa kama hayumo katika funga au hafungi tutasema, basi hawezi kuijua njaa na hawezi kujua huruma ya yule maskini au fakiri, kwamba anaishi vipi, anakaa vipi katika maisha yake. Itakuwa ni mtihani, nitakuwa hatuwezi kupendana. Lakini Allah akatuletea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii au katuletea funga hizi ili tuwe na imani sisi Waislamu, kwanza tuoneane huruma, na moja katika kuoneana huruma ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo ni kwamba yule tajiri vile vile aweze kumjua maskini naye anaishi katika hali gani, na vile vile imani zetu sasa tuweze vile vile kuweza kuwa karibu na Allah, tuweze kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa aabudiwe kwa namna hii, kumbe huu ndio Uislamu. Yani Allah anatufanya vile vile ndani yake tunapata swiha, anatufanya ndani yake vile vile Allah tuwe na subra kwa yatakayotukuta katika maisha yetu. Hayo yote ndi ambayo ndio tunapata mafunzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani yake tuwe na malengo ambayo moja hapo ndio hilo, kuwa mcha Mungu na vile vile kuweza kusaidiana, kuhurumiana Waislamu na mambo mengine mbalimbali ambayo yanastahiki vile vile kuyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo tutapata sisi faida na malengo mazuri mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwalimu Aziz, tunajua kuwa kila kitu ambacho kwa mtu labda akajiwekea, tukiangalia labda safari au na vitu vingine, kuna kuwa na maandalizi yake, kwa sababu kama unataka kusafiri maybe kuna zako Pemba, kwa lazima uwe tayari, kuna ticket, kuna mizigo ya hapa na pale, kuna nguo za wajumba, kuna nini.
Naam, tayib. Naam, tayib. Tayib. Naam. Uwe tayari. Uwe tayari.
Sasa ilikuwa tunataka kufahamu mambo yale ya kujiandaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa.
Naam. Kujiandaa katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayib. Ni vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza hivi kwamba tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan yako mengi, lakini sisi hapa tutayataja yale ambayo muhimu, ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tuwe tayari katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambacho ni chuo kikuu cha uchamungu aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiandaa katika uchamungu, na Mwenyezi Mungu anaangalia ni nani atakayepasi katika chuo hicho. Katika maandalizi, ndugu Waislamu, ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla ya yote, kwanza tufahamu wako wenzetu mwezi mtukufu wa Ramadhani walitangulia, hawajaupata huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa walitarajia kwamba wao wataupata. Je, mimi na wewe kama tuko hai hivi sasa hivi tunajiandaa vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jambo la kwanza, ina maana tunatakiwa kwa kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa hivi tunatakiwa tukirithishe dua sana katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mimi na wewe tufike salama katika huo mwezi, tuipate nafasi hii ya Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Jambo la kwanza dua tukirithishe kwa wingi, tumuombe Mwenyezi Mungu mwezi tuupokee kwa salama. Tujikurubishe na Mwenyezi Mungu ndo katuambia, katueleza katika aya zake, katuambia hivyo kwamba tuwe karibu naye. Wale ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu, basi yeye na yeye Allah yuko karibu na sisi na anatupokea na anatikia maombi yetu kwetu katika hayo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, jambo la kwanza ni kukirithisha dua, ni kuomba dua kwa wingi na Allah ili atupe wepesi na rehema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile na jambo la pili ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea funga za suna. Funga za suna hizi Bwana Mtume alikuwa anafunga mwezi ambao wa Rajabu na mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Rajabu Bwana Mtume alikuwa akifunga, maulama wanasema kwamba alikuwa akifunga mwezi mzima, wengine walikuwa wanasema anafunga baadhi ya siku na maulama wengine wakasema katika mwezi wa Shaabani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kuanzia mwezi mosi mpaka 15 ambao wanaita kasmati riziki, ambao Bwana Mtume alikuwa na sita siku 15 anafunga za mwezi wa Shaaban na siku 15 zilizobakia anajitayarisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ndio ilivyokuwa katika utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo funga ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza katika funga za sunna Ni kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu dua ili atupe wepesi kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili atufikishe salama, kwa sababu kuna wengine hapo kati yake watapata ugonjwa, kuna wengine watapata mitihani mbalimbali. Lakini je, vipi mimi na wewe tunaweza kuweza tutakaa vipi kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tujiandae katika kumwomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi. Ikiwa kama kutakuwa kuna ugonjwa, Allah atupe wepesi tuweze kuifunga na ugonjwa wetu. Ikiwa kama kutakuwa kuna mitihani mingine mbalimbali, Allah atupe wepesi, atuondoshee hiyo mitihani ili tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mambo mawili hayo. Na jambo la tatu ni kuandaa mazingira ya nyumbani, na hili ndio Waislamu tunafeli sana. Tunatakiwa katika majumba yetu tuandae mazingira kama alivyosema hapa mwalimu alivyosema ni kwamba mtu anapotaka kwenda safari basi hujiandaa Unajiandaa na vyakula, unajiandaa mizigo, unajiandaa mavazi, unajiandaa katika hali za tiketi na mambo mengine mbalimbali.
Kabisa.
Ndugu Waislamu, tunayaona hayo. Je, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ni chuo cha kupasi ucha Mungu wa kuingia katika pepo Firdaus nuzula. Je, tunatakiwa tujiandae vipi? Tujiandae katika mazingira. Mazingira ya nyumbani ni kwamba katika hali ya kipato au si cha kipato, kila mmoja alichojaliwa na Allah pale pale anapopapata, basi ajiandae kujiwekea angalau mafungu ya kuweza kumfanyia wepesi nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya ibada, ambao ni mwezi ambao wa kujipinda siku hiyo, ambao hutakiwi tena uwe na safari nyingine zozote za kuhangaika katika hali ya kimaisha. Unatakiwa uwepo ndani kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanaume, wanawake na wanawake na wanaume kuelekea misikitini kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu na kukaa itikafu na kuswali swala za sunna za usiku. Hii ndio utaratibu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kujiandaa katika sehemu hiyo nyingine ambayo tunazungumza ya tatu, mazingira ya nyumbani. Na ikiwemo mazingira ya nyumbani ndio chakula, usafi, mavazi na hali na kadhalika. Lakini leo hii tunakuta sisi maandalizi yetu tunajiandaa sisi moja kwa moja kuwatafutia watoto nguo za sikukuu. Tunakwenda darajani tunawatafutia, tunaona ndiyo maandalizi. Ni sawa, hakuna tatizo, lakini maandalizi hasa tunatakiwa tuyafanye mapema, sio ule mwezi mtukufu wa Ramadhani ushafika tayari tuko katika chuo cha ucha Mungu ndio unamkuta mtu anakwenda darajani. Ina maana darajani ndio anaenda kutafuta nini? Anaenda kutafuta maandalizi ya watoto.
Na kuna baadhi ya watu wengine labda tunazungumzia mambo ya kujiandaa yale, basi mtu atakwambia sasa mimi nishajiandaa kwa sababu ndani nishati ya kipolo cha tambi, nishati ya kipolo cha mchele, nishati ya kipolo cha sukari.
Naam. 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 Naam.
Hivyo hatukatai kwa sababu wewe umefunga na lazima jioni upate chochote kitu, upate kuftari pia.
Naam, tayib. Umefunga upate chochote, upate chochote, sema Allah.
Hilo si, lakini mambo muhimu ambayo kwa yanafaa haswa kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kama tulivyoambiwa hapo mwanzo na Maalim Azizi hapa, ni pamoja na uchamungu.
Naam. Naam. Ufa Ramadhani. Naam. Naam. Mcha Mungu. Naam.
Lakini pia kufunga zile suna ambazo kuwa zipo katika miezi hii ya karibu ni kabisa karibu Ramadhani ndio.
Naam. Miezi ya karibu ya Ramadhani. Ili kujiandaa na mazoezi.
Lakini pia kuna kusali zile sala za usiku, yani kule vile majumbani, kwa sababu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni mwezi mmoja.
Naam. Naam. Swala za usiku. Naam, tayib. Naam. Naam.
Kwa hiyo kama ni mwezi mmoja, mtazamaji, mwezi ule pale, kwa nini usitumie kwa khushu'i kuomba?
Mwezi mmoja. Naam. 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 Naam.
Ule ndio mwezi wako wa kuomba, ule ndio mwezi wako wa kufanya kila kitu.
Naam. Naam. Naam, naam.
Tuendelee Mwalimu Azizi katika mambo hayo ya kujiandaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tayib. Naam, tayib. Kwa hiyo tukiendelea katika jambo la kuandaa vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhani katika sehemu yetu ya tano, vile vile tunatakiwa sisi Waislamu tuhimizane. Hili ni jambo nalo vile vile muhimu ndugu Waislamu, kwa sababu Waislamu leo tumelala sana, tunakwenda mbio mbio sana katika harakati zetu za maisha, tumepoteza mwelekeo. Unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tunasahau wengi, baadhi yao ndio wanakuwa wako tayari, lakini wengi tunasahau katika jamii yetu ya leo kutokana na hali tulizonazo za mambo mengi tuliyokuwa tumeingiliana katika maisha. Kwa hiyo tunatakiwa kwanza tuhimizane majumbani, tuhimizane misikitini, tuhimizane vyuoni. Waislamu tutoleane mawaidha, tukumbushane, tupeane habari kabisa juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja sasa, vipi tutaweza kuupokea, vipi tutampokea Mola wetu katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani. Hili ni jambo ambalo muhimu sana, tunatakiwa tuhimizane. Baba anatakiwa awakumbushe watu wa nyumbani kwake, na mwalimu anatakiwa naye awakumbushe wale watu wa chuo, wanafunzi wake, na vile vile maimamu misikitini vile vile wanatakiwa na vile vile wawakumbushe waumini kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani hili jambo lienee Ili kwa kujiandaa watu nafsi zao wasije wakajisahau wakawa wanaandaa katika mambo mengine, bali wakaacha jambo la kuandaa kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Hivyo ina maana kujiandaa kiakhera zaidi kuliko kujiandaa katika hali ya dunia. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu Waislamu, tusiupuuze huo. Hilo ni jambo ambalo la tano ambalo ni kuwahimiza watu majumbani katika kutafuta thawabu. Kwa hiyo tumeambiwa kufunga mwezi wa Ramadhani imana wa ihtisaba, ni jambo la imani na kutafuta thawabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Ndio. Na hapo hapo katika hayo mambo ukarimu pia unatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kama tunavyojua huu mwezi ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kuomba, mwezi wa kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu kwa yale uliomkosea, labda uliwakosea watu, naomba radhi kwa ajili ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Mwezi wa ibada. Naam. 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 Unaomba radhi. Naam. Naam. Naam.
Sasa tukizungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani na zile shamra shamra za kujiandaa, hapa tunakuja katika ili swala la nikah, hapa ndoa kidogo. Tunasema hivi, kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani au kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani hizi ndoa zinakuwa nyingi, lakini ikipita tu basi ndoa hapo talaka zinakuwa imemaliza na talaka
Tayari imekuwa imemaliza na mtu tena ndo madamu kashapikiwa uji umekwisha. Kwa hiyo tena
ndio, au ndo tunasema wakati ule pana kwa kazi na kwa kidogo zinapungua. Kwa hiyo unataka mtu ambao kwa labda atakupikia uji pamoja na futari na daku, halafu ikimaliza hapo najua mimi muda wote naweza kwenda kwenye kigenge kwa mama ntilie nikapata chakula na maisha yakaenda.
naam. Naam. Naam, naam.
Hilo nazungumzia vipi?
Sawa, na ni vizuri katika jambo hili ambalo kwanza lilikuwa limekuwa kwa Waislamu wengi tunakuwa tunafeli hapa wanaume sisi kwa yale mambo masala ya ndoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani ndio tunaufanya ni mwezi ambao wa machumi.
Kabisa.
Na ukiingiza katika hilo suala la ndoa, wanaume baadhi yao, sio wote, wanakuwa wanachukulia kwamba sasa mwezi huo unakuja sasa hivi, nani atakayenipikia uji nyumbani? Nani atanitayarishia kunde, maharagwe, choko nini nyumbani? Nani atanifanyia hivi na vile? Kwa hiyo kwake yeye kuna kwa ugumu, anajisikia aibu moja hilo, na anajisikia aibu vile vile watu kumsema katika jamii, fulani tizama, anatoka msikitini anaenda kufutari, hana mke yule. Sasa hajui aelekee wapi.
Yaani hajui elekee wapi akitoka msikitini.
Kwa hiyo inakuwa ni aibu kwake katika jamii.
Ndio.
Sasa ili ajifiche sasa, najua nenda nikajifiche kwenye ibada ya Mungu, nijifiche hapa sasa, lakini si kwa ajili ya Mungu, anajificha lile jambo lake. Kwa hiyo ndo huamua kwenda kutafuta mke, akaoa, akafunga ndoa. Kwa yule mke anaishi naye kwa ajili ya kupikiwa uji tu, matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yakimaliza hapo, ile haja yake imemaliza, na mke tayari anamrejesha. Hili ni suala, ndugu Waislamu, halitakiwi kabisa. Kama wale wanaoswali mwezi wa Ramadhani hadi Ramadhani, nao ndo wanaingia katika mwenendo mmoja kama huo, ambao huo hauridhishi na haufai katika Uislamu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anatukataza katika hilo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, katika wale wote ambao waliokuwa ambao wanaoa ni sawa, ni hawa ambao tunapenda sana kukaa vijiweni.
Kabisa.
Na hili suala tunaambiwa tujiandae katika moja katika kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukimbie vijiwe ndugu Waislamu. Tuvihame vijiwe, yani tuvihame ili kujitengeneza kabisa katika imani ya Uislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kujiandaa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale watu ambao vijiwe sasa ndio wanaona aibu kabisa hivyo, sasa ndio wanafikia hatua ndio wanaenda kuoa katika hali hiyo hapo. Kwa hiyo hatukatazi kwamba tukasema, hatusemi ya kwamba yule ambaye ataoa mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuwa anaoa kwa ajili ya hivyo. Wako watu ambao wanaoa mwezi wa Ramadhani, lakini sio wote, lakini baadhi wengi kabisa tumeliona jambo hili, wanaoa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikifikia hapo tena kumaliza ndo mke yule anamuacha. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu Waislamu. Katika maandalizi ya mwezi wa Ramadhani tunatakiwa basi jambo hili tuliepuke nalo, tuliache kabisa kabisa katika Uislamu, halifai ndugu Waislamu.
Na mtazamaji, tunaambiwa riski mantasha. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa labda wakifika karibu na mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ndio wanatafuta jiko, tunasema kwa ajili wanaoa kwa ajili ya kupikiwa futari ya magimbi na vitu vingine hivi.
Naam. Naam.
Mimi niseme tu, mtu hajiulizi kwenye akili yake, unajua kuwa ukioa ile ni nusu ya dini, lakini pia Mwenyezi Mungu anasema kuna riziki yako imewekwa baada ya kuoa, ambao kwa wewe utaweza kuiendesha ile familia ambao kuwa kabisa kabisa.
Tayari utaweza kuendesha familia ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria. Naam.
Sasa hapa ukisema kama unaoa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili uweze kupikiwa hizi iftari pamoja na daku, lakini pia ikimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani unaacha.
Hasa kuna kama riski zako fulani hivi unajikosesha Zimepunguka kwa kweli.
Tayari zinapunguka.
Haya, tutazungumza hapa kuhusiana na hawa watu wenye kipato cha juu kuelekea mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, tuzungumze kwa upande wao.
Naam, mtukufu wa Ramadhani. Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya zake tukufu, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mwenyezi Mungu kila kitu amekikadiria, ameweka makadirio. Kuna mwingine kamzidishia zaidi kipato chake, na kuna mwingine kamweka kipato chake wastani, na kuna mwingine kamweka katika hali ya chini kabisa. Huu ndio utaratibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, na yote kaweka haya ni kwamba tusaidiane, ndio kaleta mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika hawa ambao wenye kipato cha juu ambao tayari Mwenyezi Mungu amewajalia katika makadirio yake ya hayo hali hiyo ya kipato, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataka wawe karibu zaidi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo pahala palipokuwa nafasi ambayo ya pekee katika kuwasaidia wanyonge, katika kuwalisha wale masikini. Sio kwamba tajiri ende akamlishe tajiri mwenziwe,
Hapana, hiyo
Yani kamlishe yule ambaye aliyokuwa na shida ya chakula, ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka.
ana uhitaji hiyo. Kwanza huyo tajiri akaenda kumlisha tajiri mwenzake haileti maana kabisa.
Haileti maana, kwa sababu kama mimi ni tajiri halafu wewe unanialika tajiri mwenzio, nikifika pale mimi nitagusa tu zile sambusa zako kwa nini?
Huoni mageni.
Sioni mageni kwangu, kwa sababu mimi nyumbani kapu nzima ninayo store.
Kabisa.
Kwa hiyo sitaona nini, nitaona ninakuja kama kuenjoy tu kwamba nini, lakini kwa hiyo lile lengo la uchamungu unakuta upande mmoja linakuwa kama limefeli, limeanguka hivi.
Umeenda matembezi kabisa.
Anavyotaka Mwenyezi Mungu, la'allakum tattakuni, ni kwamba wale ambao matajiri hasa zaidi waweze na wao kuijua njaa ya masikini kama tulivyozungumza mwanzo.
Ndio.
Sasa matajiri hapa ndio nao vile vile wanastahiki, huu ndio mwezi wa kutafuta thawabu. Watazipata wapi kwa mali zao? Ina maana ndio wazitoe mali zao katika sehemu hii hapa ambapo Mwenyezi Mungu aliposema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kina Abubakari, Saidina Abubakari Siddiq radhiallahu anhu, ilipoteremshwa aya hii Madina, walikimbilia mbio, wakamkimbilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kwenda kutoa mali zao, na hasa ilikuwa katika miezi hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mpaka inafikia miezi yote hii hapa kina Abubakar Siddiq walikuwa wakitoa mali zao, mpaka akawa sasa nyumbani kwake anachukua kila kitu, mpaka Mtume akamwambia, Abubakari, vipi wewe, mbona unaleta mali nyingi hapa, unatoa sadaka nyingi hapa, nyumbani umeacha nini?
Radhiallahu anhu.
Akamwambia, nimeacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kuanzia leo Allah amekuacha huru na moto. Moto kwako haramu kabisa we Abubakar, kabisa. Hivi ndo nakutangazia, na Mwenyezi Mungu amekubashiria wewe kwamba ni mtu wa peponi moja kwa moja, katika wale al-asharatul mubashiruna bil janna. Abubakar Siddiq naye kabashiriwa. Sasa Abubakar Siddiq tukizungumza hapa ni nini? Alikuwa na uwezo.
Ndio.
Saidna Uthmani walikuwa na uwezo. Hawa wote walijikita na kumsaidia Mtume kwa kutoa na kuwasaidia wale wanyonge. Abubakar Siddiq alikuwa akiwagomboa watumwa, anatoa mali zake anawagomboa watumwa. Na unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, masahaba walikuwa wako karibu zaidi na kutoa zile mali zao, ndo hapa wanaitafuta pepo. Ndani yake ndo kuna pepo hapa iliyokuwa ipo karibu, Allah anashuka katika mbingu ya kwanza. Kwa hiyo jamani, Waislamu, ndugu Waislamu, wale matajiri tuwe karibu hapa kwa ajili ya kutafuta makumi haya matatu ambao ni makumi bora, na ndani yake kuna Lailatul Qadri, kwa ajili ya kuwasaidia, hasa kuwasaidia wanyonge, kuwasaidia kuwapitia majumbani kwao, tukawapitia mule. Halafu vile vile na jambo jingine, haya mambo tunatakiwa vile vile tupate mafunzo. Mafunzo ili tupate mafunzo, vipi hapa nitaweza kupita mimi nikawasaidia wanyonge vipi? Tusikae tu ikafikia ule mwezi wa Ramadhani alafu wewe ukatoa kipolo chako cha mchele ukampelekea mtu ambaye asostahiki. Hapo ndo Waislamu tunafeli katika wale wenye uwezo. Utamkuta mtu ndo hivyo anakwenda anampa mtu ambaye alikuwa ana uwezo. Sasa tunatakiwa tuangalie na tuangalie vile vile msikiti gani unaostahiki kufutarishwa. Twende tukaende misikiti ambayo ilikuwa ina wanyonge zaidi. Wako wanyonge, ukimpa kidogo tu basi yeye anashukuru zaidi, na ile kushukuru kwake basi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuangalia katika jicho la rehema, wewe mwenye uwezo, kama alivyofanya Abubakar Siddiqi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hii matajiri tunatakiwa vile vile tujikurubishe katika kuwasaidia wanyonge, hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kusaidia, tuwasaidie vipi? Tufanye uchunguzi Uchunguzi wa kuangalia, sio twende tu pahala fulani, mimi nataka nende nikatoe sadaka yangu pahala fulani. Angalia na ile hali ya watu wanapoishi pale pahala, katika hali ya mazingira yao, ndipo uitoe sadaka yako. Sadaka ukitoa kwa pahala palipokuwa pana ufakiri, unyonge watu, basi hapo ndipo pahala pa kuitengeneza pepo yako, ndugu Muislamu uliokuwa una uwezo, mwenye kipato.
Ndio. Na mtazamaji, ni Maalim Aziz Juma huyo kutoka Madrasa Muttaqina iliyopo Chuini visiwani Zanzibar, na leo tumezungumza kuhusu maandalizi kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Maalim Azizi, tunataka kujua hapa kuna chochote unataka kuzungumza kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda nasaha na vitu vingine?
Naam. Naam. Insha Allah ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sote, na lengo kama tulivyo sema mwanzo ni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nasaha kwamba ndugu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, ambao mimi na wewe tukiupata huu, ina maana tumepata nafasi kubwa ya uchamungu, yani chuo kikuu, ambapo kama nilivyotangulia mwanzo kusema wenzetu tayari tuliwazika mwaka jana, na wenzetu tuliwazika katikati ya miezi hii iliyopita hapa, na wengine sasa hivi tayari wako kitandani, na wao wanaomba nao wapate angalau mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni nafasi ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa makumi matatu kwa ajili ya kupata ndani yake radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasaha zangu ndugu Waislamu, Waislamu wenzangu sote kwa ujumla, sasa hivi tunachotakiwa, chuo kikuu ambacho kinakuja hichi Allah anatuletea, tuwe tayari katika kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuache mambo ya kukaa kwenye vijiwe ovyo ovyo, tuache mambo sasa hivi sasa ya kufanya ya kunini ya kukaa sana nje, tujikurubishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu dua, tukirithishe sana vile vile tuseme maneno mazuri, tusipendelee kusema maneno maovu tukaingia katika ukafiri, kwa sababu Mtume anasema sibabul muslimu fusuqu wa kitaluhu kufru, kumtukana Muislamu mwenzako basi ni uovu. Ukimtukana tu umefanya uovu, na ukija ukimuua ukampiga ukafanya udhalimu, kama vile tunavyosikia mawio fulani kauliwa au mmoja kamuua mamake au vipi, mambo mengine yaliokuwa mabaya, basi huo ni ukafiri, ndugu Waislamu. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae katika mwezi mtukufu Ramadhani, na saa zangu ni kwamba sasa tujiandae katika kujiandaa katika swala, kujiandaa katika funga za suna, tujiandae katika kukaa misikitini sana, tujiandae kukaa na walimu ili tuzipate darsa, tuweze kupata mafunzo ya mwezi wa Ramadhani, ili isijekaingia ile Ramadhani ndio utamkuta mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani anauliza masuala, mimi funga yangu pale ilikuwa hivi pale nini, mwalimu itakuwa ndio. Hilo ni jambo ambalo Waislamu kidogo tunakuwa tunafeli.
Ni aibu.
Ni aibu. Na sisi ni Waislamu tukitabu tumepewa. Kwa hiyo hii na saa zangu, tujeni kwa walimu tupate mafunzo, tuyapate haya ili kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, tusije tukafeli ndugu Waislamu na chuo kikuu hicho cha uchamungu.
Naam, mtazamaji wa Jahazi TV, tumezungumza hapo mambo ya kujiandaa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tumezungumza kwa upande wa ndoa kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa Maalim ametupitisha vizuri tu kwa upande huo, na hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa niaba ya waliofanikisha kuletea kipindi hiki maalum, mimi ni Abdul Hamid Isa, nyuma ya kamera ni Zaitun Juma Msigala. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa hapa Jahazi TV. Asante na kwaheri.
Jahazi TV.